Bismillahi rahmani rahim. Babu thalithu wa ishirin, mlango wa 23. Atamimatu walwada, herizi na simbi. Walahu, na katika mapokezi ya Ahmad, an Uqba, kutoka kwa Uqba, marfu'an, hadithi hiyo ni marfu, maana yake imetoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Man taallaqa tamimatan, mwenye kuvaa hirizi, fala atamma Allahu lahu, basi Mwenyezi Mungu asimtimizie. Wa man taallaqa wadaa, na mwenye kuvaa simbi, fala wadaa Allahu lahu, basi Mwenyezi Mungu asijalie utulivu juu yake. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, man taallaqa tamima, mwenye kuvaa hirizi, faqad ashraka, hakika amekwisha shirikisha. Rawahu al-Imamu Ahmad, hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Taallaqa tamima, ai allaqaha ala nafsihi, maana yake amejifunga mwenyewe au amejivalisha mwenyewe, au ala ghairihi, au amemfunga mwingine au amemvalisha mwingine. Mu'taqidan biha, hali ya kuitakidi hiyo hirizi au hali ya kuikubali hiyo hirizi. Watamima, na tamima, kharazatun, ni hirizi. Kanat alarabu, walikuwa Waarabu, yualliquha ala auladihim, wakiwafunga watoto wao, yattaquna biha alain, wakijikinga na kijicho au wakiwakinga na vijicho. Fala atamma Allahu lahu, duaun alayhi, ni dua juu yake, bi alla yatimu Allahu umurahu, ya kwamba Mwenyezi Mungu asikamilishe mambo yake au asimkamilishie mambo yake. Alwadaa shay'un yukhraju min albahr, ni kitu kinachotolewa baharini. Yashbihu sadfu, kinafanana na simbi. Yualliquna ala ajsamihim, wanavaa au wanajifunga katika miili yao. Yattaquna bihi alain, wanajikinga nacho na kijicho au wanajikinga na kijicho. Fala wadaa Allahu lahu, ai maana yake la yaj'alu fi da, asijalie Mwenyezi Mungu tiba, wasukun, na utulivu. La yukhaffifu Allahu anhu ma yakhafuhu, asimpunguzie Mwenyezi Mungu yale anayoyaogopa. Anasirul mawdhu', vipengele vya mada. Atamimatu walwada min suwari shirki, herizi na simbi ni miongoni mwa mionekano ya shirki au miongoni mwa picha za shirki au za ushirikina. Wa innama kanat min suwari shirki, na hakika zimekuwa ni miongoni mwa mionekano ya shirki au ya ushirikina. Lianna fiha taalluqan lilqalbi bighairi llahi, kwa sababu ndani yake kuna kujifungamanisha moyo kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, fi talabi naf'i, katika kutafuta manufaa, wa kashfi dhur, na kuondosha madhara. Alghadhabu min intihaki hurumati llah, kuchukia kutokana na kuvunja mipaka ya Mwenyezi Mungu. Faqad ghadiba sallallahu alayhi wasallam, hakika alichukia Mtume rehma na amani ziwe juu yake, mimman allaqa wada'atan au tamima, kwa yule ambaye alivaa au alijifunga simbi au hirizi, hata daa alaihi, mpaka kamuombea juu yake dua baya, wa huwa raufur rahim, hali ya kuwa yeye ni mpole na mwenye huruma. Bi alla yatimma Allahu lahu, ya kwamba Mwenyezi Mungu asimtimizie mtu huyo. Wa alla yukhaffifa Allahu anhu ma bihi, na kwamba Mwenyezi Mungu asimpunguzie yale ambayo anayo mtu huyo. Wa hakadha sha'nul muslim, na hivi ndivyo inavyokuwa mambo ya Muislamu. Yarfadhu shirki, anakataa shirki au ushirikina. Wayaghadhabu min intisharihi, na anachukia kuenea kwake. Wayuqawimuhu bima yastati'u, na anapambana nao kwa vyovyote anavyoweza. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.